Tunawashikilia watuhumiwa watatu, japokuwa mmoja alidhaminiwa. Kati ya watuhumiwa watatu, mmoja ambaye tulikuwa tunamkamata na ambaye bado tunaendelea na upelelezi, tunatarajia kumfikisha mahakamani siku za karibuni, anaitwa Twaha Salim Mwaipaya. Huyu Twaha Salim Mwaipaya tulimkamata, tunaendelea na uchunguzi. Alitoa taarifa za uongo katika ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na kupanda kwa bei ya umeme. Alitoa taarifa ambazo anajua ambazo zilikuwa sio za kweli. Yeye anafahamu yeye sio msemaji wa serikali. Serikali ina utaratibu wa kutoa taarifa zake rasmi. Msemaji wa serikali yupo, na kama ni msemaji wa taasisi ya kwa maana shirika la TANESCO yupo, ambao wao ndio wana mamlaka ya kutoa bei halisi za umeme. Lakini yeye kwa kutumia utaratibu ambao aliuona unafaa, akazua taharuki kwa wananchi na kusema kwamba serikali imepandisha bei ya umeme na hivyo kuleta taharuki kwa wananchi kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini yupo mtuhumiwa mwingine ambao yeye anafahamika kwa jina la Frank Tryphon. Frank Tryphon yeye alijiwasilisha kwenye mitandao kama vile yeye ni mtumishi wa umma na akawa amedukua baadhi ya namba za simu za viongozi wa serikali na kutuma ujumbe mfupi kwa njia ya simu kwenda kwa viongozi mbalimbali wa serikali akifanya udanganyifu kwa ajili ya kujipatia pesa na akijisema kwamba yeye ni Mheshimiwa Angela Mabula. Mtuhumiwa huyu amehojiwa na amekiri kuhusika na matukio haya ya mtandaoni, kujihusisha kwamba yeye ni Angelina Mabula kwa nia ya kutaka kuwatapeli baadhi ya watu waweze kumpatia pesa. Lakini pia mwisho kabisa kuna mtuhumiwa mwingine ambao pia na yeye amejihusisha na mambo ya mitandaoni ambayo amefahamika kwa jina la Charles Benjamin Masanja. Huyu ni mkazi wa Tunduma. Kazi hii tuliifanya pamoja tukishirikiana na mikoa ya Songwe, Kagera. Yeye alijifanya kwamba ni mtumishi wa umma na amekuwa akieneza ujumbe kwa njia ya magrupu ya WhatsApp kwenda kwa wananchi kwamba akijifanya kwamba yeye ni mtumishi wa TAMISEMI na anatoa ajira kwa wale watu ambao wanataka waajiriwe kwa ajili ya kuhesabu watu wa sensa. Kwa hiyo na yeye pia tunaendelea naye, upelelezi unaendelea ili mwisho wa siku basi aweze kufikishwa mahakamani. Watuhumiwa wote hawa, huyu Tryphon pamoja na Benjamin, tumewakamata na vielelezo mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivitumia katika kufanya utapeli kwa njia ya mtandao, ikiwepo simu mbalimbali, lakini pamoja na iPad na laptops mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitumia. Lakini katika operation ambazo zimekuwa zikiendelea, kuna vitu ambavyo tumevikamata ambavyo vilihusika katika uvunjaji. Doria mbalimbali ambazo zimefanyika, tumeweza kufanikiwa kukamata hizi laptop saba. Laptop saba hizi ambazo tumezikamata. Kwa hiyo kuna makosa ya uvunjaji ambayo pia yamefanyika ambayo yamepelekea tukawa tumekamata ving'amuzi vitatu vya Azam TV, lakini pia zipo televisions kama 10, lakini zipo mkoa wa Kondoa, ziko wilaya ya Kondoa, lakini zipo laptop 7 ambazo nazo tumezikamata katika misako mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea hapa mkoani Dodoma. Lakini pia kuna nyaya kopa waya ambazo tumezikamata rola moja ambayo pia tulimkamata mtuhumiwa akawa akiwa na hizo rola ambazo nazo ni za wizi. Lakini pia katika misako tumeweza kukamata watuhumiwa wengine ambao walikuwa na hizo bangi pamoja na mbegu za bangi. Lakini pia katika misako tumeweza kumkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na mazao ya misitu, hizi mbao ambao idadi yake ni milango karibu 22, akiwa amevuna bila kufuata utaratibu, akawa anasafirisha, na yeye tumemkamata. Tunaendelea na utaratibu wa kukamilisha upelelezi ili basi watuhumiwa wote hawa tuweze kuwafikisha mahakamani. Lakini kama ambavyo pia mnaona zile pikipiki ni pikipiki ambazo tumezikamata mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo niombe tu wananchi ambao wameibiwa pikipiki, wamepotelewa pikipiki zao, ziko pale pikipiki zipatazo 25 ambazo tumezikamata maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Dodoma, katika wilaya zetu zote hizi. Waje waziangalie pikipiki zao ambazo tumezikamata, waje wazitambue. Lakini wakiwa wanakuja waje na vielelezo ambavyo vinathibitisha kwamba ile pikipiki ni yeye mwenyewe ndio mmiliki halali, ili basi aweze kupatiwa pikipiki yake.